Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran wa ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halaka ya mwisho, halaka ya 14. Ndugu Muislamu, tumekuwa tukiangazia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo ni hadithi ya mwisho ambayo ni hadithi ya 21. Tulianza na hadithi ya mwanzo ambayo ndio jambo muhimu kwa Muislamu, awwal wajib, ambayo ilikuwa ni hadithi inahusiana na tauhid, na leo pia tutamaliziana na hadithi ambayo inazungumzia jambo muhimu la mwisho Muislamu anafaa kuwa atalizingatia, bali mwenye kulisema wakati anapokufa, yani kadhia ya tauhid, basi huwa ni mwenye kuingia pepo. Hadithi yenyewe ambayo tutazungumzia ni hadithi ya Abu Huraira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina 99, mwenye kuyahifadhi, kuifanyia ihsa, atakuwa ni mwenye kuingia pepo. Ndugu Muislamu, hadithi hii ina umuhimu mkubwa, lakini jambo tungepaswa kuliangalia before tuendelee ni makosa ambayo tunayafanya sisi Waislamu katika jambo hili la majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala na majina mazuri, walillahi alasmau alhusna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala na majina mazuri, muombeni kupitia kwazo. Ndugu Muislamu, kuna makosa 5 Muislamu huwa ni mwenye kuyafanya katika haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni husna. Ya kwanza ni kuitakidi ya kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala bas ni 99, hana zaidi. Na hii ni imetokana na wao kutofahamu maana ya hadithi ya Allah ya alayhi salatu wassalam, lillahi 99 isman, kwani Allah subhanahu wa ta'ala na majina zaidi ya hayo, na wale maulama ambao wamekusanya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala wamekusanya, lakini haya majina ambayo imetajwa katika hii hadithi ya Abu Huraira ni yenye kufungamanishwa na thawabu ya kuingia pepo, ya kwamba mwenye kuyahifadhi haya 99 ndio mwenye kupata nini? Thawabu ambayo imetajwa. Ndugu Muislamu, na dalili kubwa ya kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana zaidi ya majina ni hadithi ambayo ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mtu akiwa na stress, anasema as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahadan min khalqik au sta'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ya kwamba tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yako matukufu ambayo ulijiita nafsi yako, ama ukateremsha kwenye kitabu chako, au ukamfundisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam, au umeyahifadhi umeificha katika elimu ya ghaiba ambayo hakuna anayejua isipokuwa wewe. Wanasema maulama, hii ni dalili ya kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi, na pia yule ambaye anafanya ihsa anakusanya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an na Sunna hatayapata ni zaidi ya 99. Hili ni kosa la mwanzo. Kosa la pili ambalo watu walifanya katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina ambayo sio yake. Ndugu Muislamu, vipi ya kwamba utatarajia kupata thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu kwa majina yake na wewe unamuita kwa majina ambayo sio yake? Na ndio pia mfano, kuna majina ambayo huwa mara nyingi huwa ni utasema zina go viral, utazipata kila baada ya muda utatumiwa kwenye WhatsApp ama kwenye Facebook, ambayo ni mara nyingi ni karibu majina 25 na ambayo hizi ni majina za Mwenyezi Mungu. Ndani yake kuna majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Bashir an-Nadhir, unasema haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni majina, ni jina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna majina ambayo wacha kwamba ni ya Mtume, baadhi ya majina ambayo yamewekwa na watu ambao ni falasifa. Wanasema majina ya Mwenyezi Mungu, kisha anaandika ya Samiu, ya Basir, kisha wanasema ya Mujib, ya Wajib. Alwajib ni jina ambalo ni wanamuita falasifa, watu ambao ni watu wa filosofi wanamuita Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wamuite Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni wajib. Na pia utapata kuna baadhi ya Waislamu umuita Allah subhanahu wa ta'ala baba. Yani, na hii ni kuathirika katika maombi. Utasikia mtu anasema baba tunakuomba. Muislamu hapaswi kumuita Allah subhanahu wa ta'ala baba, kwani hii si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Jambo lingine ambalo ni makosa ambayo watu hufanya ni kuita viumbe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama walivyofanya Makureish, waliita Al-Uzair Allat kutokana na Allah na Almanat kutokana na jina ya Mannan. Na hizi zote ni makosa ya kwamba kumuita, ima kuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina ya viumbe ama kuita viumbe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa lingine ambalo linafungamana na hili ni kuwa Muislamu hatamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na ismu mufrad. Yani ni mtu vile wanafanya baadhi ya watu wengine, ni kumuomba kusema bila si kumuomba, ni kumtaja Allah Arrahman Arrahim Malik, ama atataja Allah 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 mara zile ambaye atataka kumtaja. Wanasema hii ni bid'a. Maulama wanayozungumzia kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bismi al-mufrad ni bid'a, bali si sifa. Kwani ukitaka kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala imo muombe nao, sema ya Allah nipe kadha, ama umsifu sema Arrahman Arrahim, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamid. Hizi zote ni jinsi ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama bismi al-mufrad hii ni katika makosa, bali wengine huenda katika extent ambayo ni wasi kumuita Allah subhanahu wa ta'ala na dhamir, pronoun. Ndugu Muislamu, ikiwa mtu atatasawar, vipi utamuita Mwenyezi Mungu, bali utamuita mtu kwa pronoun na uitakidi ya kwamba umemsifu mtu? Wale wanapomuita Allah subhanahu wa ta'ala huwa, na kakesha usiku mzima akisema huwa huwa huwa. Muislamu, vipi mtu atakuita wewe yeye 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 yeye? Bali sisi wenyewe ukukasirika mtu akuita wewe, sema huwa niita vipi, anitaje wewe? Ya kwamba hivi mtu ataitakidia kwamba anafanya jambo kubwa ya kumuita Allah subhanahu wa ta'ala bismu mufrad, na kwa hilo ambalo analifanya hawi ni mwenye kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala wala ni mwenye kumuomba. Kosa la mwisho ambalo watu wanafanya, na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala wachache wamesalimika na hili, ni sisi Waislamu kutoyahifadhi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi. Hadithi hii imekuja ni hath, imekuja ni kutupatia changamoto kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana majina 99 mwenye kuyahifadhi, kuhifadhi maana yake, kuhifadhi lafdhi zake, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuzipitia, hataingia peponi. Nani katika sisi amejitahidi kuwa ni mtu atahifadhi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuko kwenye lockdown, tuko kwenye quarantine, tu angalau tu hata kama ni jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala ulithibitishe ni lake kwa kuangalia kwenye Qur'an na Sunna, ama urudie vitabu ambao wametunga maulama kuhusiana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alalaqal ni wewe kuhifadhi jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala kila siku au mawili, ya kwamba mkiwa utatoka katika hili lockdown utakuwa umetoka na sababu kubwa ya wewe kuingia peponi, kwani mwenye kuifanyia kuzihifadhi haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu atakuwa atapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo ndio tutakomea katika halaka hii, na mpaka kwenye halaka ingine. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.